Kwa bodaboda alikuwa anakatiza barabarani kwa akateleza kumkwepa. Kwa kumkwepa kwa ajili ya uzito wa mzigo mafuta ukayumba. Kwa ikateleza kuanzia nyuma pale Waziri Mkuu unapoona, kaanza kuparaza hiyo miti, alafu ikafika hapa mara kwa kwa vijana bodaboda wakaanza kuitana kwa sasa kwa kuja kusaidia. Baada ya hapo kutokea spark na shoti kutokea, mlipuko umetokea kwa eneo yote.
Na tayari effect ya moto ishaingia mpaka kwenye ile tanki nyingine la diesel.
Ishaingia mpaka ndani.
Lakini wenzetu wa zimamoto kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana, kwa sababu wali empty mafuta yote, wali empty petroli, wali empty diesel baada ya tukio,
Oya, usinyanyue hivi. Nyanyua tunapasua safi.
Baada ya tukio.
kwa sababu bado kulikuwa na element vya milipuko, lakini baada ya kufanya emptying waliweza kuliondoa gari na kufanya hapa mahali sasa pawe angalau pawe salama. Lakini hata hivyo tuna
Hata alokuwepo.
Kiongozwa katika sehemu ya kutembelea gari hilo ambalo ni
Kwa
picha nzuri
Mungu nisaidie.
Video napiga video. Video. Naweza kupiga video fupi nika introduce kinachoendelea ambayo itakuwa fupi inaweza.
Tunafahamu kwamba leo ni siku ya ibada, lakini kama kuna wachungaji naomba waje hapa
Yule umeona yule mama analia yule.
tafadhali. Rudi nyuma kidogo,
Eh.
rudini nyuma kabisa, karibu na waya kabisa, yaani huo waya uwe kama vile unakuwa juu ya nani. Yes, hapa hapo.
Haya, twende. Clip.